Naitwa Dr. Heri Meshack Mwandolela. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo wa binadamu. Napatikana kwenye kliniki ambayo imespecialize kutibu magonjwa ya moyo. Kliniki inaitwa HEAMEDA Medical Clinic. Iko maeneo ya Bunju B, barabara ya kwenda Mabwepande, hapa wilayani Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Kliniki yetu ni kliniki ambayo imekuwepo kwa miaka takribani 7, na tumekuwa katika miaka yote 7 tukijishughulisha na kutibu, kutoa elimu na kufanya uchunguzi mara kwa mara wa magonjwa yasiyoambukiza, hususan magonjwa yanayohusiana na moyo, kupanda kwa shinikizo la damu, ugonjwa wa kisukari, saratani za aina mbalimbali, ambazo magonjwa haya kwa ujumla yanakuwa kwa kasi kubwa sana kwenye jamii yetu ya Kiafrika na Tanzania ikiwa mojawapo, na kufanya mzigo wa magonjwa kuwa mkubwa na kugharimu maisha ya watu walio wengi. Kwa hiyo kimsingi kazi yetu kubwa ni kutoa elimu, kuchunguza na kutibu magonjwa ya moyo. Umuhimu wa kuongezeka kwa tatizo hili la magonjwa yasiyoambukiza au non-communicable disease ambayo imekuwa inakuwa kwa kasi kubwa sana, hasa kwa miaka hivi karibuni ya miaka kama 20 iliyopita. Mfumo wa maisha wa Watanzania wengi pamoja na Waafrika kwa ujumla umebadilika katika miaka ya hivi karibuni. Mfumo wa maisha ambao unahitaji watu mara nyingi kuwepo katika mazingira ya kukaa bila kufanya kazi za kutumia nguvu, lakini pia kula vyakula ambavyo sio vizuri kwa afya, vyakula ambavyo vina wanga mwingi, sukari nyingi, mafuta mengi kupita kawaida, pamoja pia na vyakula ambavyo vinaweza vikaongeza mafuta kwenye damu. Na pia mfumo wa maisha wa Waafrika wengi hususan wa Tanzania umekuwa ni ule mfumo ambao una stress nyingi sana za kazi. Ukichanganya hivi vyote pamoja na uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe kupindukia, unafanya uwezekano wa kupata magonjwa yasiyoambukiza kama kupanda kwa shinikizo la damu, kisukari, lakini hata saratani kuwa mkubwa sana. Kwa maana hiyo, matatizo haya yamekuwa yanaongezeka kwa kasi na kufanya watu wengi kuwa na maisha ya kiwango cha chini, poor quality of life, kwa sababu ya kupata madhara ya haya magonjwa. Kwa hiyo matatizo haya yamekuwa yanakuwa kwa kiasi kubwa sana, na kwa maana hiyo sisi tumeona ni jukumu letu kupambana, kujaribu kutoa elimu na kuweza kuyachunguza akiwa katika hatua ya awali ili kuweza kuyakabili kabla hajafika katika hatua kubwa kabisa ambayo ni kupata complications au madhara kwenye viungo vyote vya mwili na baadaye mtu kupoteza maisha. Sasa sisi kama kliniki ya HEAMEDA Medical Clinic tumedhani kwamba tuna wajibu wa kuweza kuelimisha Watanzania na watu wengine kwa ujumla kuhusiana na magonjwa haya, lakini zaidi ya hilo kujitolea muda wetu, rasilimali zetu na akili zetu za kuorganize na kuratibu shughuli nzima ili tuweze kupatia jamii kile ambacho tunadhani kwamba kitaweza kuwasaidia. Kwa hiyo hiyo ndio imetupelekea kwamba tuweze kuandaa kambi hii maalum ambayo inaenda kupima na kuchunguza magonjwa haya ambayo hayaambukizi, ambayo ni kisukari, magonjwa ya moyo na saratani, ambayo ndio tumeanza zoezi hili tangu jana tarehe 26, tutakuwepo tarehe 27 na 28 itakuwa kilele katika mwezi huu wa 7 mwaka 2018, ili kuweza angalau kuweza kutoa mchango wetu wa kutoa elimu na kutambua magonjwa haya mapema. Na tumefanya kampeni hii bila kuwachaji wananchi pesa yote, tumetoa huduma hizi bure kwa sababu tunaamini kabisa kwamba tuna mwaka mzima ambao tunafanya kazi, tuko busy kuweza kutoa huduma lakini pia kujipatia kipato, lakini tunafikiri tuna wajibu kwamba angalau tenge siku 3 katika mwaka ili tuipatie jamii.
Kile ambacho sisi ambayo tunaamini kwamba itawasaidia ili kuwafungua macho na kuweza kuwafanya waweze kuishi maisha ya afya bora. Kwa hiyo tumetoa huduma hizi bure kama mchango wetu kwa jamii ambayo inatuzunguka ili na sisi tuweze angalau kuchangia katika ambacho tunakiona kwamba ni kizuri kwa wananchi wenzetu. Katika kambi hii tumeratibu huduma hizi za kufanya uchunguzi wa magonjwa yasiyoambukiza kwa kumobilize madaktari kutoka kwenye kliniki yetu ya HEAMEDA Medical Clinic, lakini tumeomba madaktari wenzetu ambao ni majirani wema wa Tanzania wenzetu ambao wamekuja kutuunga mkono. Kwa tuna timu ya madaktari kutoka HEAMEDA Medical Clinic, kutoka kwa madaktari wa Tanzania ambao tuko nao hapa, lakini pia tumeomba kuungwa mkono na madaktari wenzetu kutoka India. Tunaye Dr. Pankaj ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, amefanya kazi kwa miaka zaidi ya 25 katika eneo hili la magonjwa ya moyo katika kiwango cha juu kabisa. Kwa naye pia ameona ni muhimu kutoka India kuja kutuunga mkono katika kampeni hii ya kuweza kufanya uchunguzi wa magonjwa yasiyoambukiza hususan magonjwa ya moyo. Kwa hiyo timu yetu imekuwa ni kubwa na tumepata mwitikio mkubwa kwa madaktari wenzetu wa Tanzania, lakini pia kutoka India, na wananchi pia wameitikia mwito huu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano, siku ya jana tarehe 26 Julai 2018 tumepima watu takriban 135, na siku ya leo tumepima pia watu zaidi ya 140, na siku ya kesho tunategemea kwamba watu wengi watakuja ili kuja kupata uchunguzi wa afya zao. Na katika siku ya mwisho tutatoa majumuisho yote kwamba tumepima watu wangapi, tumewakuta wenye matatizo wangapi, wangapi wamejua matatizo kwa mara ya kwanza, wangapi ambao walikuwa wanajua lakini walikuwa hawajui nini cha kufanya. Baada ya hapo kwa tutatoa majumuisho ili tupate picha halisi ya nini ambacho kimepatikana katika uchunguzi huu.
Kwa majina naitwa Ali Abdalla Mahugu na ni mtaalamu wa upande wa maabara. Nilikuwepo hapa toka jana tarehe 26 zoezi lilipoanza kwenye upande wa vipimo, na tulikuwa tukipima wingi wa sukari katika damu, lakini pia pamoja na tezi dume kwa upande wa kina baba ambao wana umri kuanzia miaka 45 kwenda juu. Mwitikio wa wananchi ni mkubwa kiasi, watu wamejitokeza kwa wingi kadri ya uwezo wao, lakini bado tunaendelea kupokea watu kama mnavyoona. Lakini katika magonjwa hayo tukianza kwenye upande wa ugonjwa wa kisukari kwa wagonjwa ambao tumewacheki, ni asilimia kadhaa ya watu kama 8% mpaka sasa hivi kwa idadi tulioipata watu tumewakuta nao na hilo tatizo. Lakini japo bado zoezi linaendelea na kilele chake ambacho kitafikia ni kesho na mwisho itakuwa ni saa 7. Pia kwenye upande wa tezi dume kwa wagonjwa ambao tuliwacheki umri ya kuanzia miaka 45 kwenda juu, ni karibia namba ya watu 90. Na katika hao idadi ya hao asilimia kama 4 toka tumeanza kucheki tumewakuta nao na hilo tatizo. Kwa hiyo hivyo tunaendelea kushauri na kuwaomba watu waendelee kujitokeza katika swala hili, sababu zoezi ni kwanza ni bure, lakini pia ni muhimu mtu kujitambua na kucheki afya.
Mchungaji Ezekiel Mwangosi, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nimesafiri kutoka Mbeya kuja hapa Dar es Salaam kuhudhuria uchunguzi wa afya katika hii kliniki ya HEAMEDA Medical Clinic, ambao wameandaa uchunguzi wa afya bure kushirikiana na daktari bingwa kutoka kule India. Kwa kweli mimi nimevutiwa sana na zoezi hili kwa sababu kwa kweli si watu wengi wa Tanzania wenye uwezo wa kwenda kwenye hospitali na kuchunguza afya zao. Na kitendo cha kuchunguza afya ni kitendo muhimu sana sana, kwa sababu kuzuia ni bora kuliko kuponya. Mtu akijua mapema akachukua tahadhari, afya yake itakuwa nzuri. Na niwapongeze sana wa HEAMEDA Medical Clinic kwa kujenga mazingira ya watu kuweza kupima afya bure.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.